Tu kwa ukweli. Na hata useme mtoto huyo ambaye unabeba si wako.
Mshukiwa huyo kwa jina Ndiwa Mleria mwenye umri wa miaka 58 anadaiwa kuingia katika boma hili mwendo wa saa 2 asubuhi na kumbaka msichana huyu na kutoweka.
Akaambia alikuwa akakuja na makondoo zake, akaambia ndugu yangu enda achunge. Mimi sikujua kwa sababu alikuwa rafiki ya babangu na rafiki ya mzazi ya babangu alikuwa anachunganga hapo kondoo. Akamwambia enda achunge. Vile alimwambia enda achunge, mimi sikujua kama huyo mtu anaweza kuja hapo. Mimi nilikuwa tu naendelea kumove nyumba. Akakuja tu na akanishika kwa nguvu.
Kulingana na wazazi, waligundua binti yao amebakwa baada ya siku 2. Msichana huyo ameambukizwa virusi vya ukimwi na kupachikwa ujauzito.
Kuna mwingine sasa tulipoongea akasema nitamkatia babake shamba nusu eka na nimpe pesa kidogo na nisomeshe mtoto. Sasa nikaambia ile kitu tutafanya agreement ya kujulikana mpaka kwa polisi mpaka kwa chief.
Kulingana na chifu eneo hilo Sylvester Momanyi, mshukiwa huyo ambaye anahudumu katika kampuni ya kusambaza mbegu Kenya Seed aliwaahidi wazazi wa msichana huyo shamba nusu ekari pamoja na pesa ili kutupilia mbali kesi hiyo.
Na jambo ambalo limeniudhi zaidi ni kwamba mtu huyu hata kando na kufanya mambo kama haya anaenda kwa hiyo jamii na huyu mtoto aliwachwa na mama yake akiwa mchanga zaidi, anamwambia ako tayari kumkatia shamba ili waweze kuelewana na hata ampe pesa kidogo. Mimi nilikashifu jambo hilo na nikamshika nikapeleka katika kituo cha polisi cha Kitale.
Wazazi wake msichana huyo walikata hongo kutoka kwa mshukiwa na kumpeleka katika kituo cha polisi, lakini kinachosikitisha ni kuwa mshukiwa huyo aliachiliwa pasipo kufikishwa mahakamani.
Na mimi nalaumu ama nashtumu serikali kama itakuwa ikishika watu kama hao na kuachilia kwa ajili ya bondi, hao wanajiweza, wana pesa. Sasa sisi maskini tutabaki wapi? Watikana watu kama hao hata wapewe kifungo cha maisha ama wanyongwe badala ya kuachiliwa. Manake serikali ikiendelea kuchukua watu kama unapewa bondi unatoka unakaa nje, inamaanisha vitendo vile mtu ule ana nguvu zaidi, maana yeye anatumia pesa, maskini anaendelea kufinyiliwa chini.
George Njoroge, K24, Trans Nzoia.